Ukisikia kumekucha na makucha yake ndo huku sasa. Rayvanny bwana ameweza kusababisha ugomvi mkubwa kati ya Paula pamoja na Fahyma. Kama tunavyojua Fahyma bwana na Paula hawa ni wote walishawahi kudate na Rayvanny. Hapa nikimaanisha kama yeye Fahyma ambaye sasa hivi ndio anaendeleza dating ama ambaye yuko kwenye mapenzi na Rayvanny na tayari ni mama kijacho. Sasa unaambiwa Paula yeye ameonekana kama kuwa na wivu mkubwa sana kwa masuala mazima ambayo Rayvanny amekuwa akimtumia ama akiposti pamoja na kuweza kujishaua kwenye mitandao ya kijamii. Hii imekuwa kama ikimchoma sana Paula na akipata wivu mkubwa kwa sababu tunajua Paula alikuwa akimpenda sana Rayvanny na tuliona kwa kipindi kile mapenzi yao yalikuwa ni yametaradadi kiasi kwamba watu wote na mashabiki tuliweza kushangazwa na kitendo cha mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula kuweza kuisha ama kufulia na kuweza kubomoka kwa haraka kiasi kile, kiasi kwamba hakuna ambaye alitarajia, lakini unaambiwa chochote kile kinaweza kikawa muda wowote kwenye maisha yetu kama binadamu, na hivi ndivyo ilivyotokea kwenye mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny ama Vanny Boy. Sasa tukirudi kwa upande wa Fahyma, ameonekana kama kurusha vijembe na maneno ya kashfa kwa Paula, maneno ambayo Paula ameona na kuhisi moja kwa moja yanamhusu na kumlenga yeye, kwa sababu Rayvanny amekuwa kama akimvujishia siri mpenzi wake Fahyma na mambo ambayo huenda Paula alikuwa hayapendi kwa namna moja ama nyingine, lakini Paula yeye binafsi alikuwa akionekana kama moyo ukimuuma na mtu fulani mwenye hasira sana kwa upande wa Rayvanny. Sasa unaambiwa leo bwana Paula Kajala ameweza kwenda mtandaoni huko Instagram na kuweza kuandika vitu ambavyo huenda vimeonekana kama vikimchoma na ujumbe mrefu ambao akimzungumzia Rayvanny kwa sababu amechoshwa na yale ambayo amekuwa akimfanyia. Kwa sasa hivi yeye yupo kimya, ameconcentrate kabisa na business zake, hivyo basi hataki na hatopenda tena kusikia akizungumziwa sehemu yoyote ama akiweza kutajatajwa. Na hapa ameweza kuwatagi Rayvanny pamoja na Fahyma kwa kuwa wamezidi sana kumfuatilia maisha yake, na yeye binafsi amesema mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya, hivyo basi naumizwa na yale ambayo kuona watu ambao mimi hata siwazungumzii, lakini wao wananizungumzia na kunichafua kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa Rayvanny Vanny Boy yeye aliweza tu kuonekana kama akifurahi na kucheka sana na kuchekeshwa na usemo huu ambao Paula amekuwa ameuandika yani kwenye Instagram page yake. Sasa wambea mbalimbali wa mjini wakina Kerry Mastori, wakina Bongo Trending Habari na kusahau bila Umbea TV na wakina Bongo Life wote wameweza nao kuhusika kwa kuchukua video clip hizi na kuzisambaza mitandaoni, na huko mitandaoni unaambiwa vichekesho vikubwa vinavyotawala ni comment za wadau pamoja na mashabiki bwana. Wanaambiwa Paula, watu wamedai kwamba Paula nyamaza. Kuna mashabiki ambao wameweza kumwattack Paula na kumwambia anyamaze, kwa sababu hata yeye kipindi kile alipokuwa akidate na Rayvanny alikuwa akionyesha namna fulani hivi kama akiweza kumponda na kumkanda, lakini hata kumkashifu Fahyma. Na Fahyma kipindi hicho yeye alikuwa kimya, hakufunguka wala kuongea chochote kwenye mitandao, lakini kwa sasa hivi sasa ni zamu yake. Wadau wanakwambia kutesa kwa zamu. Sasa hivi ni zamu ya Fahyvanny bwana kuweza kumwataki Paula, kwa sababu kipindi kile yeye alikuwa akiwaacha wala hakuonekana kwenye chombo cha habari chochote akiweza kuzungumzia ama kumuongelea vibaya Paula pamoja na Rayvanny. Na sasa kwa sasa hivi na yeye anachokifanya ni kurudisha mapigo, na yeye kwamba umemwaga ugali nami namwaga wali, wote tukose. Sasa unaambiwa mambo ni mengi huko mitandaoni na fujo zimekuwa ni nyingi sana. Wewe cha kufanya tu na kukumbusha, ili usipitwe na habari za motomoto kama hizi kila siku, wewe tu gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe, lakini usisahau kulike na kushare video hii kwa wadau mbalimbali.